Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kifo cha askari wake ambaye amekutwa amefariki katika nyumba ya kulala wageni katika mkoa wa Arusha. Hii inakuja mara baada ya taarifa kutoka kwa watu wawili wamefariki dunia katika mkoa huo wa Arusha katika matukio mawili tofauti, akiwemo askari huyo wa polisi Stewart Kaino mwenye umri wa miaka 47 kwa kuanguka akiwa katika nyumba ya kulala wageni. Taarifa kwa umma iliyotolewa siku ya Jumatano Januari 11 mwaka 2023 na kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha Justin Masejo imesema Januari 8 mwaka 2023 majira ya saa 8:30 usiku jeshi la polisi lilipokea taarifa ya uwepo wa mtu mmoja ambaye alifariki katika maeneo ya nyumba ya kulala wageni inayoitwa Mrina Shine iliyopo kata ya Levolosi katika jiji la Arusha. Kamanda Masejo amesema kwamba mara baada ya kupokea taarifa hiyo, polisi walifika katika eneo hilo na kukuta mwili wa Kaino ambaye ni mkaguzi wa polisi katika wilaya ya Arumeru.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa mbili za watu wawili kufariki dunia. Taarifa ya kwanza ni kwamba tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 8:30 za usiku, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa ya uwepo wa mwili wa mtu katika maeneo ya nyumba ya kulala wageni ijulikanayo kwa jina la Mrini Shine iliyopo kata ya Levolosi mjini Arusha. Mara baada ya kupata taarifa hizo, askari walifika na kuweza kutambua mwili wa marehemu huyo kuwa ni mkaguzi wa polisi Stewart Kaino, ana miaka 47. Huyu ni askari polisi wa kituo cha polisi ya Arumeru. Jeshi la Polisi mkoani hapa linaendelea na uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini mazingira halisi ya kifo hicho.
Polisi wanaendelea na uchunguzi ili kubaini hasa chanzo cha kifo hicho.